Wilaya ya Arumeru. Wilaya ya Arumeru ndio ambayo tunapita hivi sasa na utaona namna ambavyo eneo hili pia wamehifadhi mazingira. Tunakaribia eneo la Tengeru sasa. Tukifika Tengeru pia ni eneo ambalo nalo limechangamka na kwa kiasi kikubwa wananchi tutawakuta, tumeambiwa kwamba wamejiandaa hapo maeneo ya barabarani nao wakitaka kushuhudia msafara wa safari ya mwisho ya hayati Edward Lowassa. Haya, tutakapofika hapo tutajiunga tena Asha Haji pamoja na Musa Twangilo. Endeleeni kuwa nasi katika msafara huu.
Naam, shukrani sana Flora Mwano kwa kutupa picha halisi ambayo inaendelea huko barabarani, lakini pia sauti zikisikika za wananchi kwa maana vilio na namna walivyohuzunika kwa kumpoteza aliyekuwa kiongozi wao. Hapa studio tupo na Rafael Ngoi tukijadili urathi ambao ameuacha hayati Edward Lowassa katika uhai wake na nyadhifa mbalimbali ambazo amezigusa. Naam, tunarejea tena kwa Flora Mwano aweze kutupa picha halisi. Flora Mwano, bila shaka endelea kutupatia kinachoendelea huko.
Na sisi tunasema bye baba, Mungu akupumzishe mahali pema peponi. Tunamuaga kwa upendo, machungu na majonzi makubwa ndani ya Wabeberu. Baba, kwa heri.
Haya, eneo la Usa River. Mtazamaji, hili ni eneo la Usa River. Utaona kuna idadi kubwa ya wananchi Usa River. Usariva ndio tunapita hivi sasa, wengi wakipunga mkono wakiwa na miti. Tuwasikilize hapo wananchi hisia zao ili uweze kuwasikia. Haya, hii ni Usa River, Usa River na tunaendelea na msafara. Eneo hili lina idadi kubwa ya watu ambao wanapunga mkono wa kwaheri kwa Edward Ngoyai Lowassa. Wengi wamejitokeza hapa Usa River kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Na utashuhudia namna ambavyo wamejitokeza ni kuonesha mapenzi kwa kiongozi wao ambaye walimuamini na mchango wake kwao, kwa mtu mmoja mmoja, lakini taifa kwa ujumla wanaukumbuka. Na tunaona baadhi ya waendesha bodaboda wakiwa nao wameingia kwenye msafara hapa wakimsindikiza Edward Lowassa. Wameingia kwenye msafara wakilenga kumwaga baba yao, babu yao, rafiki yao, mwalimu wao, mshauri wao katika masuala mbalimbali ya utunzaji wa mazingira, masuala ya kilimo, masuala ya ufugaji. Bodaboda hao nao wako hapa kwa ajili ya kumwaga kiongozi wao. Msafara unaendelea mtazamaji, ni hisia, majonzi, lakini pia shukrani kwa sababu wanasema asante Lowassa kwa mchango wako katika maendeleo. Ndivyo ambavyo wanamuaga vijana hawa wa bodaboda, lakini pembeni kuna kina mama wakipunga mkono. Tumewapita Usa River na bodaboda nao wameamua kusindikiza msafara. Haya ni wananchi wa Arusha ambao kwa muda mrefu wamemfahamu Lowassa kama mwanasiasa mahiri na mchango wake wanautambua mchango wake katika sekta mbalimbali, kiuchumi, kijamii na katika sekta nyinginezo. Wanapunga mkono hapa, wengine wakichukua picha kwa ajili ya kumbukumbu ya safari ya mwisho ya Edward Ngoyai Lowassa. Wakazi wa Arusha hawa. Haya, mtazamaji wa TBC na msikilizaji unaendelea.
kutupata pia katika mitandao ya kijamii ya TBC Online au TBC Digital, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube, na unaweza nawe kutoa salamu zako, kuzungumza kile unachokikumbuka kwa hayati Edward Lowassa. Haya, bado tukiwa katika eneo la Usa River hapa Arusha, idadi ya watu ni kubwa hapa, wengi wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kumwaga Edward Lowassa. Wakubwa kwa wadogo, wanafunzi nao wapo hapa. Wanafunzi nao wametoka shuleni wamekuja barabarani kwa ajili ya kumpungia mkono Edward Lowassa. Utawaona hapo, umewaona hapo katika picha hiyo mtazamaji, lakini pia kwa msikilizaji pia, watu ni wengi ambao wanapunga mkono wa kwaheri kwa Lowassa kwa mchango wake wa maendeleo, lakini pia kuwakilisha vyema kanda ya kaskazini au mkoa wa Arusha. Wana Arusha wanamuaga Lowassa hapa. Naam. Naam, mtazamaji, kama unavyoshuhudia msafara huu tukiwa bado tupo ndio tunaliacha.